Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na somo hili ambalo kwa mwanamama ambaye ananyonyesha na maziwa hayatoki. Aidha wewe mwanamme, mke wako, ndugu yako, jamaa yako ana tatizo la kutoka na maziwa. Kifua chake labda kinamuuma au hakimuumi, lakini ana tatizo la maziwa hayatoki. Kwa hiyo mtoto anyonyi vizuri au maziwa hayatoki mengi, mtoto ashibi. Kwa hiyo leo ndio tiba yake hii hapa. Kinachohitajika, chola tarasimu hii unayoiona hapa au itoe kopi. Baada ya hapo, mpatie mgonjwa mwenye hilo tatizo awe nayo anzima hii. Kwa hakika anaweza akatoa maziwa mengi sana. Lakini kwa njia nyingine unaweza ukaichola kwa kutumia dhafarani nyekundu au njano. Baada ya hapo ukailoweka kwenye maji, na baada ya hapo talasimu hiyo ama maji hayo utampatia mama ambaye anayenyonyesha anywe na kuosha maziwa yake. Kwa hakika maziwa yatatoka insha Allah. Kwa hiyo tarasimu hii ina kazi nyingi, lakini kazi kubwa ambayo leo tulioiona kuichambua na tutaanza nayo kwa wiki hii basi tutaanza na maajabu ya matarasimu na kazi zake. Tulichambua miti shamba na kazi zake, kila mti, lakini pia ndani ya wiki hii kwa wale wenzetu wa mbali, wengine hawawezi kuipata ile miti, basi tunawapa matarasimu ili mradi iwe furaha kwao. Kwa hiyo tunapiga kwenye kitabu, tunapiga kwenye miti shamba, ili mradi wewe mwanafunzi uwe bora zaidi. Usisahau ni mimi Babu Bidabida, tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo kituoni Buza kwa Mama Kibonge, uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja, tupo muda wote. Fika hapo ama wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Mwanafunzi wangu, na kuomba kama bado haujasubscribe, basi naomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification yangu kadri itakavyokuwa natoa masomo kila.